Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 na ikiwa ni siku ya Jumanne, katika ile michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ya ratiba ambayo ilitolewa weekend iliyomalizika kwamba itaanza leo, mchezo wa sita ulikuwa ukichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza, mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Biashara United dhidi ya Azam Football Club. Sasa mchezo huo umechezwa na umemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo huo umemalizika kwa Biashara United kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam Football Club. Goli la kwanza la Biashara United lilifungwa na Collins Opare dakika ya 49 katika kipindi cha pili, na goli la pili la Biashara United lilifungwa na Shagara dakika ya pili ya nyongeza katika zile dakika 90 katika kipindi cha pili. Basi mchezo huo ukaweza kumalizika kwa Azam Football Club kuweza kupoteza magoli mawili na alama tatu zikabaki kwa Biashara United. Sasa kama ilivyo kawaida, mchezo huu ulikuwa unawakamilishia Azam Football Club katika mzunguko huu wa kwanza michezo 15 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu toka ambapo imeanza. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, baada ya michezo kuchezeka na matokeo yake kutoka, basi huwa tunakuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Timu 16 tu mwaka huu wa 2022 ndizo zilizoingia katika michuano hii ya kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans. Wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 36. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 31. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 24. Nafasi ya nne ni Namungo Football Club. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 23. Nafasi ya tano ni Mbeya City. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 23. Nafasi ya sita ni Geita Gold. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Nafasi ya tisa ni KMC Football Club. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 10 ni Coastal Union. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 12 ni Biashara United. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 14 ni Mbeya Kwanza. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar. Wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons. Wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo uliotoka baada ya Azam Football Club kupoteza mchezo wao mbele ya Biashara United. Sasa baada ya mchezo huu kuna mchezo mmoja ambao ulikuwa unasubiriwa kukamilisha ile ratiba ya awali ambayo ilikuwa imetolewa kwa weekend iliyopita kuchezeka ile michezo saba. Mchezo ambao ulikuwa unakamilishwa siku ya kesho ni mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 Kamili za jioni. Ni mchezo ambao unasubiriwa kuangalia kinara huyu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara paka sasa Young Africans, je, anaweza kuzichukua alama tatu kwa Mtibwa Sugar? Ni mchezo ambao utatoa majibu siku ya kesho baada ya kuchezeka. Sasa baada ya ratiba ya mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar kukamilika, kuna ratiba ambayo imeongezeka ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kuna michezo sita mingine ambayo imeongezwa kuanza ule mzunguko wa 16 wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kuna mchezo wa Geita Gold dhidi ya Namungo Football Club. Mchezo huo utachezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Michezo mingine miwili itachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 26 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022, ikiwa ni mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo mwingine wa pili utakuwa ni wa KMC dhidi ya Polisi Tanzania. Michezo mingine mitatu itachezwa Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Ruvu Shooting dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wa pili utakuwa ni wa Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, na mchezo wa tatu utakuwa ni wa Young Africans wakiwakaribisha Kagera Sugar. Na hiyo ndio ratiba ambayo itaendelea paka Jumapili ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inaendelea paka hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia tuambie unatusikiliza kutoka nchi gani. Kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Nikukumbushe tu pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.